Kwa hivyo Mungu amefanya kazi, na hatusemi kwamba kwa sababu ya bure. Hata Mungu kuweka wewe hapo ameelewa ni nini ambayo inafanyika, na tunakuhakikishia kwamba we will not let you down. Hata laga kilende kilende ngeng ngeng yoboro maminye chinyoswa nginyi jam jamai tatamne kisiwasanga tego kelo kile ne sikriya tamatinge tapo yo chona jine kieja. Kwa hivyo chona jine kumakeja na tena mumesikia mheshimiwa, wewe umekuwa upande wa SOK wakati tunaomba hiyo sub county, wewe mwenyewe unaelewa. Hata Tibet ile ulienda siku moja ukafungua shule ya Tibet. Last Sunday tulikuwa na first graduate ambaye graduate kutoka kwa hiyo shule kama mwalimu. Na akasema, na ni kwa sababu ya bidii yako. Bila wewe kutembea, na ulikuwa unazunguka na kusema ujinga wachinga wamekwisha West Pokot. Utahakikisha kwamba kila mtu amerefuka. Na sasa tunaanza kupata wale watu wa madigrii. Na ni kwa sababu ya ile bidii yako ambayo umefanya. Ni nini ambayo inatufanya tuanze kuacha wewe nyuma? Tutasimama na wewe mpaka mwisho. Hata mimi naambianga hiyo watu, hata kwa uzee wetu wengine, kama ni kuretire pamoja na wewe, si hapa katikati. Hiyo ndio yetu. Kwa hivyo nataka niseme tu hiyo sub county tunahitaji hii hapa kwa mambo ya insecurity. Kuna wale watu wa Turkwel wa KenGen na KVDA. Jana hata nimekuwa kule tukipanga mambo mengine huko. Unapata kwamba wametoka Turkwel na amani sasa imeingia, bado wanafanya nini kule Kitale? Tunaomba sana warudi area ya mali inaitwa Lorokon, hawana maji kwa sababu hakuna mwenye atapeleka maji kutoka hapo kusaidia wale wananchi wa Lorokon. Pale mali area ya Mheshimiwa Lote kule ng'ambo ile ingine kuna mali hakuna maji, hata kwangu kuna maji. Na raia sasa Mungu amewabariki, wamepata kitu inaitwa gold. Jana walikuwa wanasema amawatokele wana governor Katepin kasombi ni makat nyoru biro bien maja kete kori kwa kara maja kete makat hata walopete ya giruyot poi ile vile ngala ni yanyi nyona lazima kitijene wina agabakei ayo bas nyoledan. Nafikiri hapo tulizungumza na watabili kama vile Mheshimiwa Lochak amesema wale wa mining imemaliza watu pale Turkwel, watu karibu 5 walikufa. Ile ni zima tu namna hii. Sasa wanachimba na kuacha. Watu wanaingia hapo, watu wanafikiria zingine kuna gold, ile na katika inamaliza. Kuna mwingine hapa la Minyeusi kwa area ya Lochak. Watu wamekufa na wajali hata mpaka sasa hivi. Kwanza wamechimba mpaka shule primary hapa Kambi Karae. Kwangu Sok mali inaitwa Greek Girls. Karibu wamaliza hata shule wajali. Lakini tulisimama na ofisi yangu Mheshimiwa Murkomen ametusaidia sana. Ndio nasema Murkomen, mimi kingozi wa nyenyewe. Iga mutalaka ke kumija gonyi. Bas nyo sasa hata tumeketi na wazee. Mtu lazima akuje na azungumze ni nani ambaye anatakiwa. Kuna mmoja amekuja anasalamia watu, amekaa na watu na kuomba. Na anaongea na watu. Anaitwa Sala. Mimi sijui hata jina lake, lakini watu wale walikuwa wanasema mwenye anakuja kuongea na watu vile umekuja hapa hivi ni kitu ya maana sana. Lakini yule anakuja tu na kutaka kumaliza watu, tutapita na yeye. Haya, Mungu abariki.
Your Excellency, Rais wetu wa Kenya Daktari William Samoei Ruto pamoja na serikali yako, serikali yako kuu, serikali yako ya kaunti zote, serikali yako wananchi hao unaona hapa. Mimi nataka kusema Happy New Year. Happy New Year. Mabishop na kanisa, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, ningependa kukushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kusalamia mkono ya rais. Sisi wakati wa Moi, ukimsalamia Moi huwezi osha mikono yako siku mbili. Najua hata siku ya leo kuna wananchi ambao wameshika mkono yako na wanatamani kutembea na baraka ya rais nyumbani. Ikiwezekana rais, ni ile hakuna muda, hao watu wote, kila mtu anahitaji kushika tu mkono yako.
Kama vile mama alimwambia Yesu, "Wacha tu nishike nguo, nikishika nguo yake nitapona." That kind of craving is here, Your Excellency. Ya pili ni kukushukuru because this is the second year tulikuwa pale Tot tukianza mwaka last year. This is another year tumeanza mwaka na wewe, na tulipokuwa Tot we were lamenting. Tuko hapa tunashukuru kwa sababu ya amani ambayo imepatikana eneo hili. Your Excellency, thank you so much. Na nashukuru wewe na Mheshimiwa Murkomen. Murkomen ni mtoto wa hapa. Tukiwa na jambo lolote, tukimwandikia message, tukienda kwa ofisi yake, kwa kila wakati, hata kama saa 8 ya usiku, he will respond to us, and I say he was the right person ya kusolve mambo ya Kerio hapa. Your Excellency. Mheshimiwa, mimi nimetumwa na wananchi. Ya mwisho, Your Excellency, nataka useme neno moja. Ariko amesema neno hapa. Tulipokuwa pale Tot, we made an affirmative action kwa hii eneo. But there is a reason why this section kutoka Pokot North, Turkana South, Loima na pande hiyo ilisahaulika. Waziri Murkomen, we forgot that region. Na siku ya leo ni tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026. Tarehe 4 mwezi wa 12 2025. Kuna kijana aliuawa saa 9, one month from now, hapa Lonyangalem, kijana anaitwa Siwa. And for the last 3 months tumekuwa na around 18 deaths kwa hiyo eneo. Kwa hivyo Ariko anaposema muingilie kati, najua huku kuna amani and we thank God for that peace. We will need next year when we meet tukue kwamba affirmative action ya Pokot North na Turkana South na Loima ikuwe imesolviwa pia, Your Excellency. And I remember what was done tukikuwa pale. Walimu walipatiwa kwa Marakwet, wakapatiwa Tiaty, wakapatiwa Baringo. Mimi na Ariko pande hii na Protas tulikosa. I think ile vitu ilifanywa huku leo, ikiwezekana sisi pia tufanyiwe ili next year tukuwe na amani pande hiyo. Sema neno, Your Excellency. Mimi nafikiria wewe ni prophet. Unasema BBI itakufa, ikakufa. Unasema utakuwa rais, hatu watu wakuamini, ikakuwa. Ukasema utajenga nyumba 250,000, hata wale walipinga wanaanza kununua nyumba. Your Excellency, najua ukisema kitu hapa hapa itatendeka. Then Your Excellency, hawa watu wote, West Pokot leaders wote ni wa two terms. Wote, hata kama tuna yetu ya nyumba, sisi ni wa watu ni wa yeye na wajara kega two term kwa sababu rais two term, two term, two term. Tuna hakika, Your Excellency, we have seen development hatujawahi ona. Kama sio development yako, singeona barabara inaenda Alale mpaka na Uyapong. Kama sio wewe, singeona barabara ambayo inatoka Ngatut ikipanda kwenda Kasei. Kama sio wewe, Your Excellency, hata barabara ambayo tunaomba kutoka Kacheliba kwenda Kanyerus haingewezekana. Your Excellency, with that nataka nikushukuru because you have done it. Mambo ambayo sasa itafuatilia ni mambo ya mining because it touches Lochakapong, it touches Mheshimiwa Moroto, it touches me. Kuna watu wameingia huku na ndio Kenya ikuje kuwa Singapore. I think gold ya Kenya haiko Kakamega, haiko Migori, gold ya Kenya iko hapa hapa Kapenguria, Kacheliba. We can get to transform this country if you organize miners ambao wamekuja eneo hili. Kuna wale ambao wamekuja kwa heshima, hata Moroto ameita moja anaitwa Salah na wengine, but others wanakuja na ukora. Your Excellency, please, hii ndio itakuja kuleta shida zingine ambazo zitokee katika eneo hili. Watu hawang'ang'ani ng'ombe tena, watu wanang'ang'ana ardhi. And it is important, Mheshimiwa, ingilia kati ili hata nchi iende mbele. Tuomba watu ya Kacheliba, tunaomba sub county mbili, sub county ya Kapakal. Kacheliba is the largest constituency in West Pokot, a half of West Pokot. 9,600 is the entire West Pokot. 4,100 is Kacheliba alone, the driest. Tunaomba sub county ya Kapakal. Na tunaombea pia Rio ambaye ni neighbor ipate sub county. Tunaomba pia, Your Excellency, tulipokuja State House tuliitwa kama minorities. Tukasemekana sisi ni wale tuko kwa others. Mimi naomba kama inawezekana utupatie Pokot code.
katika nchi hii ya Kenya. Tunaomba, Your Excellency, that you think about ours, mambo ya employment. Na yangu nimeomba ili tufanyiwe affirmative kama kule kwingine. Alafu tuna wazee wetu ambao pia wamekaa eneo hili. Mheshimiwa Poghisio yuko hapa, was our minister for a long period of time. Na sasa naona amesongelea kusupport hii serikali na kuinua mikono ya two term. Ikiwezekana, Your Excellency, elders kama wao ambao wamekuwa katika siasa hii na bado wanatupatia mfumo mzo, wapatie kitu. Alafu mass registration ya mwisho hii, hii ni ya mwisho. Mass registration. Hapa West Pokot pamoja na Baringo tuko na over 500,000 voters. Watu wengi, wengi sana hawana kadi na wanakupenda wewe. Wanasema tutapiga bunduki na hawana bunduki. We ask kindly, Your Excellency, please give us an affirmative action to register watu, and I will assure you of over 100,000 additional voters na ni yako, Your Excellency. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.